Shoga yangu nywele ndefu nzuri. Hata unatia mafuta gani?
Shoga yangu blue lady, lakini minywele yenyewe inanikera hiyo.
Usizinyoe shoga yangu, zimedamshi hatari.
Usiku hata silali, joto.
Ah, zimedamshi shoga yangu eh. Yaani zimependeza.
Nataka nizinyole mbale.
Shem za saizi.
Safi, mambo.
Safi, tukwema.
Kwema, tupo.
Magifti.
Oh.
Kuna maji huko chooni?
Eh, maji hapo muda mrefu tu hapo.
Shoga yangu, si mkate mzee.
Ah, ataoga mwenyewe bwana, si unajua
Mabani we.
Ah, maabani alikuwa zamani bwana. Ah, sasa hivi kuna maabani ule.
Nani ng'ombe azeki maini.
Bwana ndio hivyo ndugu yangu bwana.
Bwana vizuri.
Maana mimi nimetoka kule kuja kukueleza jambo la heri tu.
Sawa sawa.
Nahitaji kuoa mke wa pili.
Mke wa pili.
Eh.
Mke wa pili lakini bwana utaweza bwana? Maana sisi wenyewe tuna mmoja mmoja tu.
Sasa kwa mimi nishaamua hivyo, yani nishajitoa kwamba nimeona kabisa nitaweza.
Aha, sawa. Hakuna shida. Wapi sasa umeona bwana?
Basi unajua tena mimi bwana nimeingia kwa Shola.
Shola huyu mtoto wa dokta?
Eh, huyo mtoto wa dokta.
Basi bwana mimi nafikiri hakuna shida. Mimi ninavyomuona yule, yule hana shida.
Sasa hapa mimi nimekuja hapa kwa sababu ya moja tu.
Ndio.
Hapa bwana, ikiwezekana kesho au kesho kutwa nitakuja hapo nipeleke kwa nani? Kwa mshenga.
Kwa Pengo?
Eh, Pengo wewe, Pengo rafiki yetu.
Aha.
Eh.
Ah, Pengo mimi namkubali.
Eh?
Ah, yule hana shida.
Basi bwana ndio hivyo bwana. Nataka upeleke bwana, mimi nichukue ngoma ya pili, maisha yaendelee.
Kama mwenyewe umeamua, utaweza.
Au sio? Mimi nashukuru sana bwana.
Bwana hamna.
Bwana kuna jamaa nilikutana naye juzi kati hapa.
Ndio.
Akawa ananiambia kwamba eti sasa hivi bwana kilimo kinalipa.
Ah, kilimo? Ah, bwana kilimo kinalipa. Mimi mwenzio tayari huko.
Eh?
Ah, tayari.
Umepiga zao gani?
Bwana kule mimi nimepiga tikiti maji.
Tikiti maji.
Tikiti maji. Njoo bwana. Njoo angalie.
Mwanangu mimi yule jamaa kanambia, yani yeye kaingia huko ndio kanambia. Kumbe naye mwenzangu ushaingia huko.
Ah, tayari. Njoo bwana. Eh, wewe tu bwana. Njoo bwana.
Mimi bwana nitaangalia bwana.
Ah, hamna shida.
Ikiwa fresh bwana, ngojea kwanza nikipata mshahara wangu na unaokuja huo.
Ndio.
Naweza nikakustua basi.
Ah, hilo halina shida, muda wowote bwana.
Au sio?
Ah, muda wowote.
Ah, poa Poa bwana.
Wewe njoo bwana. Basi haina shida.
Ah, asante.
Nashukuru.
Ah, nashukuru. Sasa umekimbilia hapa nje, unajua ujanja au sintokwambia? Eh? Mimi nimekwambia ndani kistaarabu tu nilikuwa nakwambia. Kwa hiyo nataka lazima tugombane. Mimi ninachokwambia na kwenda kuoa mke wa pili. Narudia tena, naenda kuoa mke wa pili, naenda kuoa MKE MWENZIO. Utake usitake ndio hivyo.
Kwa taarifa gani unanipa wewe? Nakuuliza kwa taarifa gani unanipa wewe? Kama unataka kutoa taarifa si uende kwenye maredio. Radio Tanzania uende ukatoe taarifa. Unampa nani taarifa? Kwa taarifa gani nataka kuoa mke wa pili? Kwa maisha gani uliokuwa nayo?
Kuoa mke wa pili sio dhambi. Kwa hiyo ninachokwambia mimi nimekufikishia taarifa. Hata nisinge kutaarifu, ningeoa ningekuja kutaarifu nishaoa. Kwa hiyo nakwambia naenda kuoa mke wa pili, MKE MWENZIO. Hizo taarifa nafikiri zishakufikia. Utake usitake, una hasira, naenda kuoa mke mwingine na kwenda kuoa mke wa pili. Ndio hivyo.
Ndio hivyo nini kuoa kuolewa nenda.
Naona leo mama yako amekuandalia chai ya mchaichai.
Ah, nikumbusha utotoni.
Leo inabidi mkeo naye anakuandalia kama hivi. Sio chai inakuwa haina hata viungo vyovyote. Chai ina viungo vyake bwana.
Wazee wangu, mama, Baba, mimi kuna jambo la kheri nimekuja kuambieni.
Vipi, unataka kutununulia usafiri nini? Maana unaweza kutaka surprise ya kutununulia usafiri na sisi angalau tupate chombo cha kutusogeza.
Hapana bwana. Kuna mimi nahitaji kuoa mke wa pili. Kuna binti nimemuona, nimempenda, mzuri, hana matatizo. Kwa hiyo nikaamua kuja kuambia.
Ha?
Hivi kwa nini wewe una nani vijana wa siku hizi mkishapata shilingi mbili tatu tu mnakumbuka kuoa wake wawili? Kwa nini lisiwe lingine?
Mwanangu, kama ni mke tayari unaye, kuna jambo gani hapa kati limepita mpaka unataka kuamua kuongeza mke mwingine?
Hakuna tatizo.
Mke wangu, kijana wetu sasa hivi ameshakuwa mtu mzima. Kweli ameshaoa na mke mmoja, lakini huwezi kujua kwamba amefikiria nini mpaka anataka kuchukua maamuzi ya kuoa mke wa pili. Kama unavyosema, ingekuwa vijana wengine hawa wakishapata pesa basi wanazitumia kwa ufuska nini, ulevi, uasherati, lakini yeye kaamua apite kwenye mstari ule ule wa dini Mungu amemuongoza hapo, aoe aongeze mke mwingine, maisha yaendelee. Mimi sioni tatizo.
Kweli baba, yale unayosema ni kweli kabisa. Kwa sababu nimeona mimi ni Muislamu na kuna uwezekano kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne. Nimeona hakuna tatizo.
Hivi lakini ndugu zako umewaambia?
Ndugu zangu sijawaambia, ila kwa sababu wao wanakaa hapa nyumbani, basi nyinyi mtawaambia. Na sasa kwanza harusi yenyewe ile ya nani tu.
Kwa nini sasa? Kwa nini iwe hivyo? Basi hapo wewe utakuwa unamuogopa mkeo. Ndio maana hutaki ndugu zako wajue. Unajua hawa kwa sababu wanampenda sana shemeji yao. Kwa hiyo wakipata habari hizi tu lazima watazivujisha.
Hapana baba, mimi nataka niwafanyie tu surprise yani.
Hapana, wale ni wadogo zako, lazima tuwaeleze swala hili. Mimi niachie mimi swala hili nitawaambia, kwa sababu sisi sote ni familia. Kwa hiyo letu liwe hili moja.
Moja.
Haiwezekani kaka yao anaoa alafu wao waje kusikia tu kashaoa, itakuwa sio sahihi.
Basi hakuna shida, naona mama hajalizika kabisa.
Unajua nikwambie kitu, hakuna mwanamke hata mmoja anayekubali ukeweza, hata kama dini aswali vipi, afanye ibada vipi, tena hata asikie tu harusi ya jirani mtu anaongeza mke, huku na mnyongolokota. Mke wangu mimi siongezi mke mwingine.
Karibuni. Karibuni bwana. Ah, vipi? Safi. Ah, safi vipi ndugu yangu? Kwema. Ah, vipi?
Namshukuru Mungu bwana.
Naona mguu wangu.
Nadhani ukiniona mimi bwana, lazima kuna majambo.
Mimi najua tu hilo. Ndio maana nikasema bwana Kanu leo sijui kanijia na mpya gani leo.
Hapa kuna majambo mazito sana bwana.
Eh?
Maana bwana nilikuwa na ndugu yangu huyu, nilifuata kwake pale kwa piga piga story na nini, tukaelewana, tukaambia bwana twenzetu kwa mshenga wangu kule.
Sawa sawa.
Najua tukikaa kwa mshenga wangu kule ambaye ni rafiki yangu, basi mambo yote yataenda fresh. Maana wa kwanza akasimama yeye, na sasa hivi bwana wa pili asimame yeye.
Sawa. Anatakiwa asimame yeye.
Bwana mimi nachukua jiko la,
Nyumba gani mwenzangu umeenda kuingia?
yaani katika zunguka zunguka yangu mtaani hapa nimenasa mashola.
Kwa Shola. Bwana tabu wewe. Haya, hongera bwana. Hongera sana ndugu yangu.
Kwa hiyo nataka nichukue jumla.
Sawa sawa. Sasa hilo swala la kupeleka mzigo kule ni lini? Nataka unipe kabisa, kwa sababu mambo usio mistake kuambia na nini, na mimi nataka uniambie kitu bwana kiwe kwenye mstari.
Bwana hata huyu bwana anajua, maana nilikaa naye nikaongea naye akanielewa yani.
Ushamueleza sana bwana. Umemsikia ndugu yako anavyoongea?
Bwana, bwana nimemsikia.
Umekaa naye vizuri.
Bwana, hata hivyo nimekaa naye, nimezungumza naye na mimi nimemuelewa.
Bwana mimi sitaki kuchelewesha.
Sasa
Unielewa hapo? Kesho kutwa inatakiwa upeleke barua bwana, upeleke mzigo.
Kesho kutwa. Msikia bwana.
Kanu anataka kubadilika. Mwenzetu anaingia kwenye mabadiliko. Haya mabadiliko mimi mwenyewe napenda, lakini kwanza ngoja tumwachie Bwana Kanu kwenye mabadiliko. Alafu tumuone naye ana kasi gani huko kwenye mabadiliko.
Na sisi tutaingia.
Bwana. Sisi kwanza ngoja tufe na hili hili moja moja bwana. Hilo la pili tumwachie yeye kwanza, tukiona kuna noga na sisi tutaelekea huko Bwana Kanu. Bwana Kanu hongera.
Shukuru sana kwa hilo. Au sio bwana? Nipate majibu mazuri. Kisha kwenda kule nitafurahi sana yani.
Yaani mimi swala ukiniletea swala la kuhusu swala la ndoa, mimi siwezi nikakuangusha abadan. Kwa sababu kwanza ndio shughuli yangu inayoniweka mjini, ushenga. Alafu sasa jinsi umelileta kwa nduguyo, nikuangushe vipi?
Au sio?
Umeona ya kwanza ile chapu kwa haraka, nikajua wewe ndio utaniangusha, lakini ulivyo, kwa sababu ulinifurahisha ndoa ya kwanza, na hii mimi nitaka nikufurahishe. Yaani barua chapu kwa haraka naipeleka, tunakamilisha mipango, twende tukachukue jiko letu.
Basi bwana, sisi hatukai sana.
Haya basi, Mungu awapeleke basi.
Inshallah.
Inshallah. Karibuni sana.
Haya basi, nashukuru.
Karibuni sana ndugu zangu.
Haya bwana.
Karibuni bwana.
Haya. Nashukuru.
Karibuni sana bwana.
Haya.
Haya bwana, mimi nitawaagia bwana.
Shoga yangu, mume wangu juzi alivyorudi aliniita. Alivyoniita akaniambia kwamba anataka kuoa mke wa pili.
Anataka kuoa mwanamke wa pili?
Ndiyo.
Na wewe shoga yangu umelichukuliaje hili swala?
Shoga yangu mimi hata sijaliafiki. Nikiangalia hali yetu jinsi ilivyo, tulivyotoka mbali, ndio kwanza kazi kaipata juzi, akaoa mwanamke mwingine kweli? Eh? Shida ilikuwa yetu, njaa yetu, juzi tu hata mwezi bado.
Lakini nyinyi Waislamu si ni sawa kuoa mwanamke wa pili?
Pamoja na sawa, mume wangu kasota bila kazi, kazi ndo kaipata juzi, akaoa mwanamke mwingine kweli?
Yaani hawa wanaume hawa nyie, hawa wanaume nuksi hawa, yaani kwenye shida mlikuwa wote eh? Nahisi alikuwa anakuita majina yote.
Acha
Vumilia mke wangu, ipo siku tu tutatoka.
nakwambia wewe, acha shoga yangu.
Sikiza shoga yangu, kwa sababu hili swala unasema haujaliafiki, mimi nipo pamoja na wewe, hata usijali.
Nakuelewa shoga yangu, hata mimi siwezi kukubali. Tafanya kitu.
Na huyo mwanamke huyo atakayeingia katika hiyo ndoa, tutakavyomfanya atajuta. Yaani nakwambia tutaiharibu hiyo ndoa. Unajua kuiharibu? Yaani ataomba talaka mwenyewe mchana kweupe, kwa sababu hawezi akaingilia yani kwenye ndoa ambayo watu walianza chini kabisa, kwenye kuinuka yeye ndo atokee aje kula yani kiulaini.
Sikubali mimi aingie mwanamke wewe. We aingii.
Ndugu zangu, leo nimewaiteni, nimepata taarifa kutoka kwa mke wangu Shola ana mazungumzo na sisi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea zaidi, ni zaidi ya kumkaribisha binti yangu Shola atueleze hicho alichotuitia ni nini.
Nashukuru kwanza kwa kukubali wito wangu, baba, mama pamoja na shangazi hapa. Mimi nilikuwa na jambo ambalo nahitaji niwaeleze kwamba nimempata mwenzangu na ameniambia anahitaji kukutana na familia yangu, nikimaanisha kwamba anataka kunitolea barua. Ndio hilo ambalo jambo nilitaka niwafahamishe.
Mwanangu Shola, yani hakuna siku ulionifurahisha mwanangu kama siku ya leo. Yani hapa nilipo mama yako nina furaha kupita kifani. Yani itanibidi leo nipige kigelegele kabla hata siku yenyewe mwanangu hajafikia. Leo mwanangu, sina la kusema. Yani natamani hiyo siku ifike na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri ya Rabbi. Muongo mume wangu? Yani huyu mtoto aolewe, kwa sababu mtu ukishazaa na mtoto ukishalea akikua, kinachofuatia nini? Kuwa na maisha yake mume wangu. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, mwanangu umetutoa mchanga macho mwanangu Shola. Nashukuru kwa hilo.
Tunashukuru wote, shangazi yako, baba yako, wote tunakushukuru sisi.
Wifi yangu, mwanangu Shola, yaani sina hata cha kuongea kwa jinsi nilivyokuwa na furaha, na namuomba Mwenyezi Mungu hii furaha tuliyokuwepo nayo izidi kuwa ya heri.
Amina.
Maana siku hizi unaweza ukasema nimepata mchumba, nimepata mchumba, mwisho wa siku ukaja kutuzalilisha si familia yako, tukaonekana tena sisi wote hatuna maana. Mtaa wetu unaujua ni mdogo, lakini una mambo makubwa hatari.
Mwenyewe Shola anaelewa.
Saa hizi hapo jambo la heri, kila mtu katulia kimya, anasubiri aharibike aje apate la kuongea. Na kuomba mwanangu, huyo mchumba awe wa heri. Na tunamwomba Mungu azidi kutuletea heri. Inshallah jambo hili lifanikiwe na liwe la heri. Mungu atufungulie kila kitu kiwe kizuri.
Yeah. Basi mwanangu, asante kwa hiyo taarifa zako ambazo umetuletea, si tumezipokea, ila jitahidi kwamba uweze kujua kwamba hili jambo liende sawa sawa kama ambavyo tutakavyokuwa limetarajia, usije ukawa umekutana kweli na mwenzako huko vichochoroni huko mkadanganyana danganyana huko, afu baadaye sisi tukapata aibu familia yetu kama unavyoijua, tukaja tukachekwa na watu hapa. Kwa hiyo mwanangu, tunakushukuru kwa hilo jambo lako la heri, hadi siku ambayo Mungu atakapokuwa ameliweka sawa, hadi utakapokuwa umekwenda kwa mwenzio. Haya, mimi yangu ni hayo.
Na mimi nitaka kusisitizia jambo kwamba naahidi sitakuja kuangusha familia yangu.
Inshallah.
Sitawaangusha hata kidogo.
Inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie sisi jamani, atusimamie, atupe jambo la heri.
Amina.
Mwanangu Shola, kunitoa mchanga wa macho mimi mwanao.
Amina, amina. Katutoa kimasomaso. Amina.
Mama, Mungu akujalie mwanangu.
Kama sisi. Ushangaza. Mwanaume mbaya wewe, mwanaume asidi, mwanaume hasada wewe.
Nasikitika sana. Haya, wasada wangu ni nini?
Mshenga nyesi ndio huyu. Yaani wewe huna haya hata kidogo. Kazi yako kumshengea mwanaume wangu mimi. Mbona ujishengee wewe mwenyewe?
Mimi kazi yangu ile ushenga. Sio kwamba hata ukinisema wewe kwamba nitaacha ushenga, mimi kazi yangu, na sio wewe. Huyu mwenzio pia mzuri, akipata mume mimi nitaenda kumshenga, nitaenda kupeleka barua. Na maana kazi yangu ineniweka mjini mimi ni hiyo.
Una dada ukamshengea.
Hata ukisema chochote mi bwana Kanu siwezi kwenda kumwambia, asije akarudi nyuma bure. Mimi nataka mpaka hili swala liwe limekamilika ngaa mbele kwa mbele, na mtu yote atakayekuja kwangu na mtu nataka nikao mimi barua lazima nipeleke, maana yake ndiyo kazi ineniweka hapa mjini mama.
Sikiliza wewe kaka, kwanza tengua kauli yako. Siwezi nikawa na mshenga mchafu kama wewe. Kwanza unanionaje? Mtoto nimeenea pande zote. Alafu kitu kingine, hivi wewe umezunguka kote ndio umeona uje kumshengea rafiki yangu eh? Na unajua kabisa afu wewe ni jirani eh? Wewe unafikiri, yaani ulikuwa unajifikiriaje? Unadhani tutakuelewaje eh? Sikiliza, hapa ni mjini, tunaweza tukakufanyia kitu kibaya ambacho hautakaa ukasahau maishani mwako. Umesikia wewe?
Umemaliza? Maana yake nimeona umeongea kama uliolewa wewe au kama unataka kuolewa wewe.
Kumposea nani? Kwa sababu mwanaume wangu mimi ndio kumposea. Kuwadi mkubwa wewe. Muone mipengo yake.
Jamani, yeye ndo kanifuata, ana shida na mke, mke kamuona yeye, mimi namjua mkewe.
Kwa hiyo wewe ndio mshambenga. Basi siku utakuja kuchumbiwa wewe.
Shemeji, sio mambo hayo.
Utakuja kuchumbiwa wewe. Subiri na wewe uchumbiwe.
Hayo sio mambo.
Subiri uchumbiwe.
Kama una jengine useme, lakini kwa hilo.
Kakaangu ndio huyu mshambenga yenyewe. Huyu ndio mshambenga.
Kwa hilo.
Kwa hilo nini?
Mimi kwa hilo hata usilaumu bwana.
Njaa zitakuua hizo.
Nini? Maneno.
Sasa subiri uje ushenge wewe uolewe.
Sio wewe nimekwambia.
Ndio ninavyokuambia bado wewe. Mimi nitakushenga, mshenga nitakuamini ukiolewa wewe.
Namsubiri.
Mshambenga na ushenga.
Na mimi hayaishii hapa.
Haishii hapa nini? Na wapeleke popote unapojua wewe.
Mwambie na mwenzie atafute ndoa na yeye.
Amwambie mwenzie nani na yatakushinda bado uolewe wewe.
Mwambie atafute ndoa yake huyo. Atakuponza huyo. Mwenzie hata ndoa moja hana.
Mshambenga.
Shambenga ndo kazi yangu ushenga mimi.
Baba na mama,
Kuna jambo mimi linanitatiza katika kichwa changu.
Jambo gani?
Mume wangu anataka kuoa mke mwingine.
Eh?
Eh, mama.
Kwa hivyo hela amepata siku mbili ndo anataka kuoa?
Ni hapo mama, yani nashangaa jinsi nilivyopata naye tabu yule mwanaume. Shida zote kazisahau, kapata kazi hata mwezi bado ananiambia anataka kuoa.
Sasa hayo mambo ndio kutaka kulogana sasa.
Kweli.
Eh? Waanze kulogana, waanze kutafutiana uchawi, kila kitu, nini anataka kuoa sasa? Kitu gani kinamsumbua mpaka anafika kuja kuoa?
Mwanangu, mimi kukupeleka madrasa nilikuwa nina akili sana ili wewe uje ujue elimu maana yake ni nini. Na hata haya unayoongea hapa ninashangaa kwamba wewe kwako unaona kama vile ni kituko. Hujasoma hivi? Umesoma wewe?
Ya kunilea mke mwingine baba.
Kuolewa mke wa pili ni suna.
Ndio haraka haraka hivyo baba.
Jitahidi. Sasa si mtu kashapata nafasi mwanangu, unatakaje?
We baba, mimi niwezani hili jambo unaweza ukalichukulia uzito sana. Eh? Yaani mwanao anachukuliwa mke wa pili. Manake anaingia kwenye mitaa, anaenda kukaa kwenye moto. Eh? Ndio kwanza yani sasa hivi angetakiwa ale kivulini. Lakini katika kivuli hicho anakula kwa majozi. Unaona hii ni sawa kweli? Yaani mimi nilichokiona hapa ni bora tu aombe talaka yake.
Kweli bwana niachie.
Wewe unasemaje? Aachike? Kwa nini aachike? Hamna kuachika hapa, pambane. Kwa nini achike hapa? Ushauri gani watakuleta kwa mwanangu eti achike kwa mume wake?
Lakini mama, kwani mimi ndo niliyomshauri kama aoe nani mke mwingine mpaka mimi nisiwe mshauri mzuri kwa mwanao?
Sikilizeni. Unajua hapa nyinyi tunatakiwa tuongee tuelewane. Sio kama mnaniona mimi nimekaa kimya mkajua kwamba labda pengine mimi ni polepole au zuzuzuzu fulani. Hapana, sio hivyo mnavyofikiria nyinyi. Vitabu vyetu vinasema kul haki laukana mula, sema ukweli japokuwa inauma. Kwa hiyo mwanangu, vile ulivyovisomea naomba uvifanyie kazi. Kuolewa mke wa pili,
Baba huyo. Mbona uko mwanamke wa pili? Unavyosema hivyo?
mke wangu, muda ukifika nitaoa tu.
Subutu, jaribu uone kwanza.
Mama, mimi naona baba ana nia kunikandamiza mimi kwa kuwa nimesema mimi naolewa mke wa pili. Yaani mume wangu anaoa, baba ananishauri vizuri, mnazidi kunikandamiza, tuondoke.
Mwenzangu. Na huyu rafiki gani huyu? Rafiki wa kukushauria tu mambo pumbavu tu, rafiki gani huyu?
Wewe si ndio ulikuwa unashabadia? Yaani mimi namsema mtoto hapo na wewe, kwa nini mimi hujaoa? Wewe unaona kwamba mimi nafanya makusudi.
Nilete mke mwenzangu na mimi tuone.
Hata watatu nakuletea.
Leta tuone.
Ngoja nafasi ifike.
Afu nikuoneshe muziki wangu si ulivyo. Nitakuonesha show.
Mzee bwana, twashukuru bwana, japokuwa umetuvumilia sana na bila kuchelewesha muda, tukifanye kwanza kilichotuleta kwanza sisi mzigo wetu huo.
Jamani nashukuru sana jamani, nashukuru sana. Karibuni sana, karibuni sana hapa ni nyumbani. Karibuni sana.
Haya. Kwa hiyo ujio wetu sisi ilikuwa ni hilo, naona ujio wetu wewe ulikuwa unao.
Wanaofahamu
Basi twashukuru kwa hilo. Kwa hiyo sisi tumeshamaliza, tunaombeni ruksa yenu.
Mke wangu bwana, hebu wape wageni hata soda japokuwa walegeze sasa hivi jua, legeze koo kidogo.
Mzee naye mzee una tabu
Subirini
Maana jua sasa hivi
sana.
jamani.
limekuwa kali sana.
Subirini japokuwa mnywe, japokuwa hata maji ya baridi.
Jamani na nyie, sisi wenyewe watu wa haraka bwana, mambo ishakuwa nyumbani, siku yote tutakunywa.
Jamani hata soda mnywe kidogo jamani. Kuna shida jamani, nataka soda kidogo at least bwana. Unayo riziki tena mtaduda tena.
Au nataka tukija kwenu tusile.
Hamna tabu basi. Imekuwa hayo tena. Shangazi bwana, usifanye hivyo bwana. Maana yake umeanzisha hapo.
Maana hata hamtaki hata kutia baraka hata ya maji.
Tatizo hiyo mipango mingi sasa hivi. Si unajua maisha yenyewe yalivyo. Ukitoka kwanza ukatafute.
Ndio kwenye mipango hiyo hiyo mnatakiwa na nyie mpate suna japo kidogo.
Basi inshallah. Haya.
Jamani karibuni sana bwana.
Haya, asante sana.
Karibuni jamani.
Karibuni.
Karibuni jamani, karibuni.
Haya, asanteni sana.
Karibuni jamani, tunashukuru. Japokuwa nafasi hii nimeikava mimi, mama yake alitakiwa hapa akae mjomba wake, lakini mjomba wake kwa vile hayupo amepata dharura, kwa hiyo ndio maana mnaniona mimi mama yake niko hapa.
Basi inshallah. Hakuna tabu mama, wewe pia ni mmoja wapo.
Tunashukuru mama.
Hakuna tabu. Basi vizuri jamani.
Vipi, kamchukue basi Shola.
Shola. Shola. Shola.
Melala nini?
Shola.
Yule naye apenda kulala.
Kote kalala.
Wa alaikum salam.
Shemeji.
Habe shemeji.
Shola wewe.
Naam.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi za siku mbili tatu?
Nzuri.
Ndani kuzuri. Mashallah. Maana tuliambiwa uko ndani, kwa hiyo tukabidi bwana tuhakikishe kweli. Maana unaweza ukaambiwa uko ndani kumbe watu washatoa huko. Twashukuru kwa hilo kwanza kukuona, tukuage sisi tufanye msafara.
Sawa.
Basi ngoja sisi tumalize bwana, tuondoke maana muda nao ni mali.
Basi inshallah bwana, inshallah, inshallah.
Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Mheshimiwa wewe.
Vipi bwana?
Poa, hali vipi bwana?
Naona huku hapa bwana unatunga sheria bwana harusi. Ndoa nzuri bwana.
Si unajua tena. Acha.
Bwana Kanu. Mbona kama unataka kunishawishi?
Ingia. Kwa unafikia ndoa hela nyingi. Yaani ndoa ni makubaliano na mipango tu. Umenielewa? Kama mnaweka makubaliano mazuri, mnaishi vizuri kabisa, wala sio hela mingi wala nini yani.
Kweli bwana Kanu, kweli umeng'aa mzee, unapendeza. Mpaka yani nakuonea wivu. Nakuonea wivu mzee baba.
Bwana kama vipi wewe ingia tu tuwe pamoja.
Anaendeleaje bibi lakini?
Yaani yuko vizuri, yuko poa, yuko safi, hana shida.
Na bi mkubwa naye anasemaje?
Yaani leo bwana ni bi mkubwa hapa. Leo kama siku ya 10 hivi tangia pambano liishe lile.
Mimi najua tu mambo na nini, kwa sababu kama akizipata zile za motomoto sijui, kwa sababu we bwana
Kwa kweli mimi nakushukuru sana na nakupa hongera sana kwa sababu ya kuandaa nani wakwe, maana umeingia pale ukapeleka barua, watu waka mambo yakawa safi, na mimi sikukuangusha lakini.
Bwana Kanu, kwanza ungeniangusha, wewe ungeniona mimi ningekukimbia. Mimi nilijua 100 kwa 100 wewe huwezi kuniangusha kwa sababu hili sio la kwanza.
Ndio.
Mara kwanza kabisa wewe ndio ningekuangusha, lakini mara kwanza sikukuangusha, nitakuangusha hivi.
Na mimi sikukuangusha.
Sasa wewe huwezi kuniangusha. Yaani mimi ndio ulikuwa ungeogopa kwa barabara vile nenda Bwana Kanu huyo kweli huyo Mrisho kapeleka vile vitu.
Yaani mimi nachokuambia ndugu yangu, hii leo mimi ndio siku yangu ya mwisho kupumzika.
Sasa
Kesho. Hey.
tena sio la kuzungumza hilo Kanu. Yaani mapambano yanatakiwa tufanye kazi kweli kweli, kwa sababu Kanu majiko mawili sio mchezo.
Unajua tena si wazee wa mjini. Tunaishi kimujini mjini.
Sawa sawa. Hilo ndo linalotakiwa Bwana Kanu.
Au sio bwana?
Mimi mwenyewe nakuamini wewe sio mtu wa kukaa kaa nyumbani, wewe ni mzee wa mchaka mchaka. Ukiona umekaa chini tu najua ujamaa kuna jambo. Na jambo hilo sio la ajabu ajabu, jambo la msingi.
Kama hivi. Kweli bwana. Ndio maana mimi naamua kupambana. Yaani usije ukapelekewa bwana hivi kesi ile, na napambana.
Sawa sawa bwana.
Nitapambana sana.
Sasa Bwana Kanu, mimi nikuache bwana, nataka nifike kwa kiasi mara moja.
Na umwambie aoe.
Bwana nilikuwa Tumwambie mara ngapi wewe? Kwani wewe kila siku uko naye pale tunamwambia mangapi bwana? Wewe angeanza kuoa kabla wewe hujapata hii chuo cha pili, lakini yeye hapo uzembe uzembe wake hataki kuoa. Yeye mwenyewe akwambiaje, oh, nikienda kwenye kigodoro, sijui nikienda kwenye nini, mimi mambo hayo nayakuta, oh, nita ndoa ina heshima yake. Uone Bwana Kanu ulivyong'aa.
Mimi nashukuru, umsalimie sana yule bwana. Naye katika sehemu yake naye hakufanya vibaya.
Hamna tabu. Basi inshallah.
Leo naona hapa tumetulia hapa.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Swala gani?
Nilikuwa naomba leo nipange zamu.
Nilijua tu leo kutulia namna hiyo. Ipo namna. Haya, zamu ya nini?
Nahitaji kwamba kule iwe siku mbili na hapa iwe siku mbili.
Kwake siku mbili, kwangu siku mbili. Hata haiwezekani. Kwake siku mbili, kwangu siku tano. Mimi ndo bi mkubwa.
Haijawahi kuwa zamu namna hiyo, sijawahi kusikia na sijawahi kuona.
Ndio itatokea sasa hivi.
Yaani kifupi hivyo mimi ndo nimeamua. Kule siku mbili, hapa siku mbili. Najua kwamba itakuwa vigumu sana, lakini utakuja kuzoea tu.
Hiyo mwenzangu haina hata kuzoea. Kwake siku mbili, kwangu siku tano. Bi mkubwa lazima azidi.
Hapana, ni siku mbili mbili. Kisheria kabisa ni siku mbili. Na wewe unajua masuala ya dini. Kisheria ni siku mbili. Mimi naomba tu iwe hivyo. Najua tu baadaye utakuja kuzoea.